Sehemu hii ya pili ya mkutano na wanahabari kuelekea mchezo nambari 240 ambapo Azam FC watawakaribisha Polisi Tanzania katika uwanja wa Chamazi. Mchezo huo utafanyika katika uwanja wa Chamazi majira ya saa 9:30 za jioni. Mbele yangu ninaye mwalimu wa Azam FC, mwalimu msaidizi AGGRE MORIS, atakwenda kuongea nanyi kuelekea mchezo huo. Kiufundi wamejiandaaje kwenda kuwakabili Polisi? Mwalimu AGGRE MORIS, Azam FC mmejiandaaje kwenda kuwakabili Polisi ambao mechi yao iliyopita wamepoteza kwa idadi ya magoli mengi zaidi dhidi ya Simba Sports Club?
Yes. Asante. Naweza kusema mpaka sasa maandalizi yamekamilika. Kesho naenda kukutana na wenzetu timu ya Polisi. Tunaheshimu hilo, ni timu inayocheza vizuri japo kwa haijabahatika kupata matokeo kwa kipindi hichi, ile inafundishwa pia na walimu wazuri. Kwa upande wetu sisi kama Azam FC tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Ni kweli tuna michezo miwili, ila sasa hivi inafuata mchezo wetu wa NBC Premier League, ndio mchezo tunaoangalia kwa sasa, tunaopa kipaumbele cha hali ya juu, sababu ukiangalia kwa renki jinsi ilivyo, tunafukuzana na wapinzani wetu wa Singida United. Kila mchezo tunaokuja mbele yetu tunahitaji tushinde ili tusogee juu zaidi. Ila najua mechi itakuwa ushindani, ukiangalia na timu ya Polisi inavyocheza ni timu nzuri kama nilivyosema awali. Tunatarajia kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa kesho tutakaocheza Chamazi. Ukiangalia table ilivyo ni kweli tunafukuzana na Singida, tumeshana kwa pointi 2 kama sikosei. Kwa hiyo mchezo huu kwetu sisi ni muhimu sana, na pia ukiangalia pia tunaenda kucheza na Polisi kesho. Kitendo cha kushuka daraja haimaanishi kama ndio timu iko dhaifu. Naheshimu hilo, ni timu nzuri, na ukiangalia katika mchezo wa kesho jinsi utakavyokuwa ni mgumu, kutokana sisi ndio tutakuwa tuna pressure kubwa zaidi kuliko ni wenzetu. Tunatarajia mechi itakuwa nzuri kwa pande zote mbili. Naambia tuaje kwa wingi kuangalia burudani katika siku ya kesho.
Swali la tatu mwalimu, swali.
Ni changamoto ukiangalia ni ipo, ukiangalia ubora wa ligi ya safari hii umezidi kukua ni zaidi, na ukiangalia hafla tu umetoka katika kucheza unaingia katika walimu, unakutana na challenge tofauti tofauti. Ila kwangu mimi ninaendelea kujifunza zaidi, kupata experience zaidi katika career yangu hilo kwa nina sasa ndio kwa nimeipangia mwenyewe.
Labda mwalimu, ungependa kuahidi nini mashabiki na uongozi mzima wa Azam kuelekea mchezo wa kesho?
Nachoambia mashabiki waje kwa wingi kusupport timu yao. Kwa sababu ukiangalia hii mechi tunamaliza katika uwanja wetu wa Chamazi, hii ni kwao ni zawadi tosha kwa sababu tunamaliza ni msimu. Mimi naambia tuwaje kwa wingi, mechi japokuwa itakuwa ushindani, lakini tunajua kama wanahitaji furaha mashabiki wetu, tumejipanga kwa hilo kuhakikisha wanaondoka na furaha.
Asante sana. Na mwalimu anakaribisha kwamba kesho mashabiki wa Azam FC waje kwa wingi, waje kushuhudia burudani. Na mbele yangu ninaye mchezaji Bruce Kangwa. Saikolojia yenu ikoje kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Polisi? Licha ya Polisi kuonekana wameshuka daraja, hii inawapa hari kiasi gani ama morali kiasi gani kuelekea mchezo huo?
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kusaidia yote nifike siku ile.
Sauti.
Sisi kama wachezaji tunajua kitu tutakamatana nayo kesho. And psychology sisi tunataka kumaliza msimu huu mzuri. So tunajua kesho, unajua sisi hatuangalii kama hiyo washashuka daraja vipi. Sisi tunaona kama mechi tu. So sisi kama wachezaji tutaenda kupambana tu tutokee na matokeo mazuri.
Tumeona mechi iliyopita mliocheza dhidi ya Coastal Union mmepata matokeo katika uwanja wa ugenini na kuja kucheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kama mlishinda ugenini, uwanja wa nyumbani, mna confidence kiasi gani ya kushinda mechi hiyo? Inawapa morali kiasi gani ama confidence kiasi gani kuelekea mchezo huo?
Morali iko juu tu kwa zote, mtu anataka kumaliza msimu mzuri. Ile mechi ya Coast ishapita, sasa hivi tunaangalia mechi yetu ya kesho tu. So wote mtu akili yake iko kwa mechi ya kesho, kwa sababu tunajua kitu tutakamatana nayo kesho. Kitu kubwa unataka kumpa mshimu, kwa sababu nampa respect. Kwa captain wa kwangu nimempa respect, sasa hivi mwalimu wa kwangu ile ile respect inaendelea tu. Simlangalii kama nimecheza nayo vipi. Sasa hivi mwalimu wangu chochote anaongea nasikiliza, cause ni huko pale, mimi niko uwanjani.
Bruce, kuelekea mchezo wa kesho, unaahidi nini mashabiki wa Azam FC ukiwa kama mchezaji kwenye mchezo huo?
Sisi kama wachezaji tunasema aje na wengi wao waje watipe support, wanatipa kila siku, na sisi tutawapa matokeo wanayotaka kila siku.
Mnapata pressure kiasi gani pia kuelekea kutafuta nafasi ya tatu katika ligi kuu ya NBC msimu huu, licha ya kuwa wapinzani wenu mkiwa mmetofautiana kwa alama mbili pekee na mchezo mmoja umebaki?
Sisi tunaenda kucheza mechi yetu tu, watuangalie wale wako nyuma kwetu kuti na wacha na pointi mbili au vipi, nao wanacheza mechi yao na sisi tunacheza mechi yetu, so sisi tunaenda kupambana tu tukamate matokeo mazuri kesho.
Nakushukuru sana.
Asante.
Na alikuwa ni Bruce Kangwa akielezea kwamba wanachohitaji wao ni matokeo na hawana pressure yoyote kuelekea mchezo huo wa kesho, licha ya kuwa wakiwa wana tofauti ya alama 2 na timu ambayo inakimbiza katika nafasi hiyo ya tatu. Sasa umefika wasaa wa kuwakaribisha Polisi Tanzania.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi kufikia wakati huu wachezaji wako katika hali nzuri. Tumewaandaa saikolojia, tumewarudisha kwenye mudi ya mchezo, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kupambana na Azam siku ya kesho.
Mwalimu, tumeona mechi iliyopita dhidi ya Simba Sports Club, nafasi yako ya ulinzi, wachezaji wako walikuwa wanacheza katika safu ya ulinzi, walifanya makosa kadhaa ambayo wakagharimu timu kuweza kuconcede kufungwa magoli mengi kwenye mchezo huo. Kuelekea mchezo wa kesho unakwenda kucheza na timu ya Azam FC ambao wana wachezaji wenye quality ambazo zinashabiana na wachezaji wa Simba Sports Club. Mmejiandaaje game plan yenu kuelekea kukabili wachezaji hao wa Azam FC?
Kikubwa tulikaa na wachezaji wetu tukawaambia mapungufu yaliyojitokeza kuweza kufunga magoli yote hayo. Kwa hiyo tumefanya marekebisho kwenye yale mapungufu yaliyojitokeza na tuna uhakika katika siku ya kesho wataperform vizuri.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Polisi, karibu.
Kocha, kwanza pole kwa timu kushuka daraja msimu huu, licha ya mapambano kuwa mengi sana, lakini imeshindikana timu kubaki ligi kuu soka Tanzania bara. Kesho mnakwenda kukutana na Azam FC, wao wakiwa wanatafuta alama ambazo zitakaowafanya malize kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini nyinyi hamna cha kupoteza, kwa maana ya kwamba mkishinda mshuka, mkifungwa pia tayari mmeshashuka. Pengine mchezo wa kesho mnauendea vipi, ikiwa ni sehemu yenu pia ya kuacha heshima kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa mnashuka lakini kwa ushindi?
Asante kwa pole, nashukuru. Tumeshalipokea na ilivyokuwa imeshakuwa. Kikubwa tunaenda kwenye mchezo wa kesho kama Polisi Tanzania kwenda kufanya kile ambacho tumetegemea kukifanya. Kwa sababu timu imeshuka kweli, lakini kushuka kwa timu sio kwamba ndio kila kitu kimeisha. Tutaenda kucheza kwa kabili Azam kwa game plan ambayo tumeiandaa sisi kama technical bench, na tunatarajia kwenda kupambana ili tuweze kupata matokeo.
Labda mwalimu, ukipenda kuambia nini mashabiki, uongozi mzima wa Polisi kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC?
Cha kwanza tunawashukuru kwa ushirikiano ambao umetuonyesha hadi kufikia hivi sasa, lakini tumekubali kushuka. Tunaenda Champions League kwenda kujiandaa kwa ajili ya kupambana tena tuweze kurudi ligi kuu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na tunaomba endelee kutupa support katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam FC.
Asante sana mwalimu. Mwalimu, anawashukuru sana uongozi mzima na mashabiki wa kuzungumza waweze kuwakilisha wachezaji. Christopher, nyinyi kama wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC licha ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports Club kwa idadi ya magoli mengi zaidi? Mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani kwa ninyi wachezaji?
Cha kwanza tumshukuru Mungu kwa uzima aliotupatia mpaka sasa, ila nipende kusema tu mchezo wa kesho utakuwa mzuri na mgumu pia, kwa kuwa tunaenda kukutana na timu kubwa wenye kugombania nafasi ya tatu. Ila mi cha kusema tu mashabiki wa Polisi wasiogope, kwa kuwa sisi tunashuka, tumeshuka, ila tuna hakika Mungu atatusaidia na tutarudi tena mwakani inshallah.
Christopher, ukiwa kama mchezaji na wachezaji wenzako, saikolojia yenu ikoje baada ya kufungwa mchezo uliopita na kuambiwa mmeshuka daraja? Kuelekea mchezo huu, morali yenu ipoje kambini ukiwa kama mchezaji?
Morali ipo, morali ipo. Maticha wameliona mchezo uliopita, wametuweka saikolojia yetu vizuri na tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana tuhakikishe tunashuka kwa heshima ya kupata ushindi.
Swali kwa captain. Swali kwa captain. Labda Christopher, nirejee tena, ungependa kuwaambia nini mashabiki wa Polisi na uongozi mzima wa Polisi kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC?
Wasivunjike moyo. Mashabiki wetu wasivunjike moyo kwa kuwa tumeshuka. Kama nilivyosema, tutajiandaa mwakani, tutarejea tena ligi kuu inshallah.
Nikushukuru sana Christopher.
Asante sana.